Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nimewaletea cocktail ya kamba ya aina ya Kimexican. Na hapo tutaanza kutengeneza maji yetu tutakayopikia kamba. Tutayatia ladha na unaweza kuweka viungo vyovyote utakavyopenda. Mimi nimetumia majani ya dania na pia kitunguu thom na bay leaf, na pia nimetumia na pilipili manga nzima na ndimu au limao na chumvi kidogo. Tutachemsha. Kama nilivyosema, unaweza kuweka viungo vyovyote kwenye maji haya. Na nimetumia kamba hao ambao walikuwa wameganda, nimewatoa barafu, lakini kama unao fresh ni vizuri zaidi. Kwenye maji yaliyochemka hapo tutaweka kamba wetu tuwapike, na kwa vile kamba walikuwa baridi, haya maji temperature imeshuka chini, kwa hivyo tutangoja yachemke tena. Na kisha kuanza kuchemka, utapika dakika 2 tu, sio zaidi, kwa sababu kamba ukimpika kwa muda mrefu anakuwa mgumu, yani anakuwa kama raba hivi. Kwa hivyo baada ya dakika 2 utamtoa na kwa haraka umtie kwenye maji ya barafu ili asizidi kujipika. Na haya maji tutayaweka, uhakikishe yamepoa, tutayatumia baadaye. Kwenye hilo bakuli hapo nimeweka nyanya ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo, na kiasi chake ni sawa sawa na kitango na pia na vitunguu vyekundu. Unaweza kutumia vya manjano au vyeupe, pia ni sawa sawa. Tatumia na tomato sauce ya ketchup. Mimi napenda kutumia hii ya Heinz, lakini unaweza kutumia aina yote. Na huwa napenda kutumia kipimo cha robo kikombe, na pilipili yoyote utakayopenda, hasa ya Kimexican kama unayo ya Cholula. Mimi napenda kutumia Tabasco. Na kamba wangu nimewagawanya mafungu mawili. Hawa ambao sijawakata nitaweka juu kwa mapambo, yani garnish, na hawa wengine nimewakata vipande vidogo vidogo. Na yale maji tulopikia kamba nimetumia kiasi nusu kikombe, hakikisha yamepoa. Alafu tutachanganya vizuri. Alafu tutaweka na wale kamba tuliowakata vipande vidogo vidogo. Na ndimu au limao, mimi kwa pishi hili napenda kuweka ndimu. Ni sawa sawa kipimo chake na ile tomato sauce. Kwa hivyo nimetumia robo kikombe cha tomato sauce na nimetumia robo kikombe cha maji ya ndimu au limao. Lakini pia ni vizuri kuonja, na pia utabalance vile utakavyopenda mwenyewe. Kwa hivyo kama utapenda kuongeza ketchup au utapenda kuongeza limao au utapenda kuongeza pilipili, unaweza kuongeza. Na pia kama unataka kuweka pilipili yani mbichi kidogo, unaweza kuweka. Utaweka na chumvi kidogo hapo. Na ni muhimu pia kuonja kila unapochanganya. Alafu nimeweka na majani ya dania ambayo kotmiri nimeyakata vipande vidogo vidogo kama hivyo, na ilikuwa niongeze, kwa hivyo ongeza zaidi, itakuwa nzuri zaidi. Utaonja. Baada ya hapo, kama una majani ya nanaa ni vizuri, lakini sio lazima. Utachanganya vizuri, weka ndani ya friji kiasi saa moja au mawili ili huu mchanganyiko upate kukolea vizuri kabla hujaanza kuserve. Na hapo natengeneza mapambo yangu. Mimi huwa napenda kutumia kijiti kama hivi, kaeka mbili kama hivyo, lakini sio lazima, unaweza kupamba utakavyopenda mwenyewe. Na unaweza kutumia gilasi za aina yoyote kama hizi au hizi zenye mdomo mpana, lakini kwa leo mimi nitatumia hizi, yani za aina hiyo. Alafu tutaweka cocktail yetu, na unaweza kuitumia hii kwa chakula cha mchana au cha usiku au cha jioni. Mimi nimefanya kwa brunch. Na kama ulisahau kubonyeza hiyo kengele, tafadhali bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na mapishi kila ninapoleta. Na unaweza kuweka kamba wako kama hivi tu juu kwenye glasi au juu kwenye hiyo cocktail au kama nilivyoweka mimi hapo. Na pia kama utapenda unaweza kuweka parachichi, yani avocado, lakini sio lazima. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na watakia siku njema.